Kutoka kwa kocha wa Liverpool Jurgen Klopp. E bwana, jana amefanya tukio la kustaajabisha baada ya matokeo ya Atletico de Madrid katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mimi naitwa Eid Molla, karibu kwenye Sports Updates ili kuweza kufahamu zaidi Jurgen Klopp amezungumza maneno gani baada ya mchezo huo kumalizika, na ni kauli ya kujiamini sana. Karibu kuweza kufahamu zaidi, lakini make sure tu unakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata mengi zaidi ya kimichezo, hata ya kiburudani, ya kisiasa, ya kiuchumi, unaweza ukayapata hapa hapa kwenye SamMisago TV. Make sure tu una subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kuwa wa kwanza kupata jambo lolote ambalo tutakuwa tumekuletea. Jana ilikuwa ni hatua ya raundi ya kwanza michuano ya Champions League katika hatua ya 16 bora, ambapo Liverpool alikuwa katika dimba la Wanda Metropolitano ambao ni uwanja wa Atletico de Madrid chini ya mwalimu wao Diego Simeone. Lakini pia PSG alikuwa katika uwanja wa Signal Iduna Park, ni dimba ambao wanalitumia miamba kutoka Ujerumani, na wazungumzia Borussia Dortmund, huku Borussia Dortmund wakiibuka vinara na kupata ushindi wa bao 2-1 mbele ya PSG, huku bao pekee kutoka kwa Neymar ndio liliwapatia kufutia machozi kwa PSG, huku Haaland akiendelea kung'ara zaidi na kufikisha mabao 10 katika michuano hii ya mabingwa barani Ulaya, lakini pia ndiye aliibuka man of the match. Kama nilikwambia katika kipindi kilichopita ni kwamba UEFA wameandaa tuzo maalum ambazo zinahusu mchezaji ambaye atafanya vizuri katika kila mechi. Sasa Haaland ameibuka kuwa mchezaji bora katika mechi ya jana. Lakini tuweke pembeni hayo, katika mchezo ambao ulikutanisha miamba miwili kutoka Uingereza na Hispania, nazungumzia Atletico de Madrid pamoja na majogoo wa jiji Liverpool ambaye ni bingwa mtetezi wa michuano ya Champions League kwa msimu wa mwaka 2018 2019. Baada ya mchezo ule kumalizika, Atletico de Madrid alipata ushindi wa bao 1-0, bao pekee la Saul Niguez dakika za mapema kabisa ndio liliipatia ushindi Atletico de Madrid. Lakini baada ya mchezo huo kuisha, kutoka kwenye chanzo cha habari za kimichezo na wazungumzia goal.com wameripoti kwamba Jurgen Klopp baada ya kumaliza mchezo ule alisema moja kwa moja kwamba hayajaisha bado, karibu kwenye uwanja wa Anfield. Alimwambia Diego Simeone pamoja na Atletico de Madrid kwa ujumla kwamba haya hayajakwisha, karibuni Anfield ili kuweza kuenjoy zaidi. Ni kwamba imeonyesha jinsi gani Jurgen Klopp amejiamini vya kutosha ili kuhakikisha ya kwamba anakwenda kupata matokeo mazuri na kuvuka katika hatua ya robo finali. Lakini je, kwa Diego Simeone imekaaje? Kwa sababu tokeo la 1-0 katika michuano mikubwa kama hii ni matokeo hafifu sana, ukizingatia kwamba Barcelona ana historia kubwa ambayo ameiweka katika msimu uliopita kumfunga Barcelona bao 4-0 katika michuano hii hii na kumtoa nje. Na ikumbuke kwamba Barcelona katika mchezo wa kwanza alipata ushindi wa bao 3, lakini alienda kupigwa bao 4-0 katika dimba la Anfield. Labda tukio hili Jurgen Klopp linamfanya ajiamini sana na kusema kwamba hayajaisha, karibuni Anfield, mchezo bado haujakwisha. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza kocha huyu wa Liverpool Jurgen Klopp. Lakini pia kumekuwa kukisambaa picha fulani ambayo ilikuwa inamuonyesha Diego Simeone akiwa anawafundisha kocha wa Chelsea ambaye ni Frank Lampard, Pep Guardiola kocha wa Manchester City pamoja na Mikel Arteta na makocha wengineo kuhusiana na mbinu za kumfunga Liverpool. Ikumbuke kwamba Liverpool hajapoteza hata mchezo mmoja katika ligi. Sasa hiyo picha imetolewa na BT Sport, ndio wameiposti picha hii na kuonekana kwamba Diego Simeone ni mwalimu ambaye alikuwa anaonyesha how to beat Liverpool, yani jinsi gani utaweza kuifunga Liverpool baada ya yeye kupata ushindi wa jana katika mchezo wa Champions League. Ni moja kati ya michezo migumu na ligi ambayo inapendwa sana. Mwanamichezo, dondosha komenti yako hapo chini. Je, unadhani Jurgen Klopp anakwenda kutoka katika dimba la Anfield au Diego Simeone ataendeleza juhudi zake za kupaki basi? Ni miongoni mwa makocha ambao wanapaki basi kweli kweli, wakiamua kulinda lango basi moja kwa moja kupata matokeo ni ngumu. Drop your comment hapo chini. Anaweza kupita Liverpool au Atletico Madrid katika mchezo wa marudiano huko nchini Uingereza. Mimi naitwa Eid Molla, nimekufahamisha kupitia Sports Updates ya SamMisago TV. Make sure una subscribe YouTube channel yetu. Behind the camera anaitwa Rama.